Naam, karibu muda na wakati mwingine. Hii ni Simulizi TZ. Langu jina ni Mr. A Romantiki. Karibu upate kujua maana halisi ya Valentine Day, sikukuu ya wapendanao. Sikukuu ya wapendanao kwa Kiingereza Valentine Day ni sikukuu ambayo huadhimishwa kila ifikapo tarehe 14 Februari ya kila mwaka. Inasemekana kwamba Kaisari wakati huo alikuwa Claudius wa pili. Yeye aliona kuwa askari mkakamavu na bora zaidi ni yule asiyeoa wala kuwa na familia, yani ni kapera. Hivyo alipiga marufuku ndoa kwa askari. Valentinius alipinga jambo hili na hivyo kuendelea kufundisha na kufungisha ndoa kwa siri. Mfalme Claudius alipopata habari hizi, aliamuru Valentinius akamatwe na kuuawa. Kuna hadithi nyingine ya kuwa akiwa gerezani Valentini aliandika barua ambayo ilikuwa na salamu za kwanza za Valentini kwa binti aliyekuja kumsalimia gerezani. Mwisho wa barua alihitimisha kwa maneno haya: kutoka kwa Valentinius wako. Mbali na hadithi, askofu huyo alijulikana kwa miujiza yake huko Terni. Mnamo 2011 ilipatikana mifupa ya Sabino Serapia. Mmoja alikuwa mpagani akidai wa jeshi la Roma, mwingine msichana Mkristo motomoto. Kwa ajili ya Sabino aliongokea Ukristo, lakini baada ya muda mfupi aligundua kwamba Serapia ni mgonjwa wa kifua kikuu. Ili asitengane naye, Sabino alimuomba Valentinius, naye alibariki ndoa na kuomba mapendo yao yapate kudumu milele. Baadaye walifariki pamoja wamekumbatiana, na ndivyo mifupa yao inavyopatikana hadi leo. Toka hapo Valentini anakumbukwa kama mtetezi wa wapendanao na sikukuu yake huadhimishwa kote duniani. Kuna matukio kadhaa wa kadha kutokana na historia ya siku hiyo, ikiwemo kufungwa jela kwa Askofu Mtakatifu Valentinius wa Roma kutokana na kuwatesa baadhi ya Wakristo katika dola la Roma mnamo karne ya tatu. Kulingana na tamaduni za kale, askofu huyo alimponya mtoto kipofu wa mfungwa mwenzake. Ndipo mara nyingi matendo yake yanahusishwa na kitendo kikuu cha upendo. Kuna baadhi ya historia zinasema kuwa askofu huyo alimtumia barua mtoto wa yule mfungwa mwenzake aliyemponya upofu, na barua hiyo ilikuwa ni katika hali ya kumwaga akiendea kutimiza kifungo ambacho ni kilikuwa kifungo chake na adhabu ya kunyongwa. Historia zinazidi kusema kuwa mwishoni mwa barua hiyo kulikuwa kumesainiwa kwa maneno yaliyosema Valentinius wako. Lakini pia baadhi ya tamaduni za watu zilizidi kusema kuwa askofu huyo aliwafungisha ndoa wanajeshi wawili ambao walikuwa wamekatazwa kufunga ndoa. Historia yake imeanzia karne ya tatu huko Roma au Terni, ambapo alikuwepo padri au askofu Valentinius ambaye akaja kuheshimiwa kama mtakatifu hasa tarehe hiyo, tarehe 14 mwezi Februari. Happy Valentine Day. Hii ni historia fupi ya sikukuu ya wapendanao. Langu jina ni Mr. A Romantic kutoka hapa hapa Simulizi TZ. Asante.